Oya, namna gani mzee?
Ah,
Mbona leo uko hivi mzee?
basi tu.
Vipi mchizi wangu, mbona naona umesisi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili namie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi? Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi?
Ah, we bora acha tu wangu mkacha, ni stori ndefu nikianza kukupa. Ubongo wangu nahisi kama unaanza athirika kwa haya matatizo makubwa alonifika. Shemeji yako nadhani unamjua, ambaye kichwa changu alikichengua. Baada ya kuishi muda mrefu na wangu lazizi, nikabidi nende kwa taarifu wazazi kwamba nishampata mwenzangu ambaye nitafunga naye pingu za maisha, na alikuwa na hakika kuna ambaye atatutenganisha. Basi bwana, baada kurudi yangu safari, kakuta mlango wa geto umepigwa kufuri, nauliza watu wote sipati jibu, ni mkasa mkubwa mwenzako ulonisibu. Nikaanza lisaka tunda langu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana. Nikamua basi tumekutulizana, nikawa soki nje, nipo ndani tunalala, huku mawazo mengi kichwani amentawala. Katika mahaba tulishaza madimbwini, lakini bado walopokea nashindwa hata kuamini. Wala moyo wangu alipotana na mimi, barua hii jamani inanihuzunisha, kila somapo moyo wangu nasononeka, na ufukara ndio ulotutenganisha. Subiri basi story nikumalizie, ehe, mkasa huu mwanangu lonifika mie, ehe, hususan kama baada wiki kadhaa, ndipo hapo nkapokea barua, kilichokuwa ndani sikukitambua, nikaja kuelewa baada kuifungua, nikakuta barua yenye ujumbe mzito, ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko. Ndege wangu wameruka hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu mimi nani. Hali yangu duni imenifanya kuelemewa, na hivi karibuni demu wangu wanaolewa. Barua nasisitiza harusini nihudhurie, sijui siku hiyo hata wapi mimi nianzie. Penzi umeniacha kwenye nyavu nimenasa, nibaki kipofu sioni pa kupapasa. Nikisoma barua ikumaliza wanashindwa, kwani nahisi kama ulitodisha donda. Shika mwenyewe usome barua hii, soma mwenyewe uone barua hii, shika mwenyewe usome barua hii, soma mwenyewe uone barua hii.
Ikufikie wangu wa enzi mpenzi, miki afya mzima natumai nawe kiafya uhai. Dhumuni la barua ni kukutaka nawe kujua nini ni asa na ni kipi kisa na mkasa kilichonishawishi mbali nawe nkenda kuishi. Sio siri mimi binafsi kupenda kuishi maisha duni ya chini sana. Kumbuka ufukara, umaskini kututenga vimechangia, ile usipinge bwana. Sasa nane Romeo unadhani hivi punde tu mimi nataraji kufunga pingu maishani ili niishi maisha thamani yaliyo gharama tena adimu kama almasi. Fanya hima usikose harusini ukipata nafasi. Katika barua hii nimebatanisha kadi hii ya mwaliko ni yako.
Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, kwani ukiendelea moyo wangu na uchoma. Kwa kuondoka wangu huyu mpenzi, moyo wangu umejawa na simanzi. Niliamini nitatenganishwa na umauti, sasa mekubali fukara hana sauti. Mola ndo anagawa umasikini na utajiri, naye hali yangu mpenzi ameshindwa kuhimili. Ndio maana leo unaniona nimeshika tama, ni sawa na kifaranga aliyekosa mama, aliyemjalia yeye ndo alonipa mimi ufukara, lakini nami niko siku nyota yangu itang'ara. Katika mahaba tulishaza madimbwini, lakini bado walopokea nashindwa hata kuamini. Wala moyo wangu alipotana na mimi, barua hii jamani inanihuzunisha, kila somapo moyo wangu nasononeka, na ufukara ndio uliotutenganisha. Katika mahaba tulishaza madimbwini, lakini bado walopokea nashindwa hata kuamini. Wala moyo wangu alipotana na mimi, barua hii jamani inanihuzunisha, kila somapo moyo wangu nasononeka, na ufukara ndio uliotutenganisha.